Kiwale, Kichapo Fighting Night, wewe ndio unakwenda kucheza kama main card, wewe ndio unakwenda kuibeba hiyo dhamana. Kwanza maandalizi yako so far mpaka sasa yakoje?
Kwa jina naitwa Sande Kiwale. Maandalizi yangu yako vizuri, nimejiandaa, nasubiri kazi kesho.
Unakwenda kupigana na mpinzani wako, maandalizi yako umeshafanya research kumjua mpinzani wako ni nani, anachezaje na ni nini ambacho unaenda kumwandalia?
Yaani kuangalia ni mtu anachezaje, mimi huwaga siangalie hiyo. Ninachokiangalia kwamba anaingiaje. Yaani ninavyokuja ndivyo ninavyompokea. Na naamini kumaliza round itakuwa ni ngumu, afu vile vile hataki atapigwa, nataka atapigwa. Yaani nimemwandalia hivyo.
Sasa uone kama kutomwangalia mpinzani wako kunaweza sababisha usiperform kwenye kile kiwango chako, kwa maana mpinzani wako anaweza akakusurprise kwa maana akaja tofauti.
Huyu ni bondia mkubwa na namheshimu. Na amecheza pambano nyingi sana, na mimi mwenyewe nikiwa nasoma shule nimekuta anacheza ngumi. Kwa hiyo hiyo ni kwamba anakuja kumalizia kutafuta hela, mimi nitampiga hizo hela, nitaenda kumuuguza hospitali.
Kana wewe kama mwakilishi wa eneo hili la Kwembe, kama nitakuwa sijakosea, si ndio? Wewe kama mwakilishi wa Kwembe, fight inachezwa hapa kwenu, nini unaweza kuambia wanakwembe na nini unaweza kuwaahidi?
Wanakwembe wote na Watanzania wote kwa pamoja, na waahidi ushindi wa kishindo. Na nataka waje kwa wingi, waje washuhudie live, maana wengi hawajaniona kwa muda mrefu, na wengine wanapenda kuona mimi nikicheza, wengine ndio kama hivyo wako mbali, wanashindwa kuniona nikiwa nacheza, lakini naomba kesho wahudhurie, wakae tayari kuja kuangalia ngumi ambazo nimewaahidi ushindi. Na kweli ninataka ushindi wa kweli, sio wa kupewa. Sitaki ushindi wa kupewa.
Mpinzani wako anaamini anakuja kukuchapa hapa na anachukua kabisa utawala wako. Yaani hapa yeye ndo anakuja kutawazwa rasmi kuwa mtawala wa eneo hili.
Haya ni mawazo yake, lakini pia kila mmoja ana matokeo mfukoni. Ana matokeo yake na mimi na matokeo yangu. Lakini ninachokiamini mimi, mazoezi ndio uchawi wangu. Na imani yangu na inaamini hivyo. Kwa hiyo huyu hataki atapigwa, anataka atapigwa.
Bana, asante sana.
Asante.
Wewe ni bondia mkongwe kwenye Kichapo Fight Night, unakwenda kucheza kama main card. Kwanza maandalizi yako yakoje mpaka sasa?
Maandalio yangu mpaka sasa hivi yako vizuri na mpaka sasa sina pressure yoyote na niko fiti na niko fresh tu, haina tatizo lolote katika mwili wangu. Niko safi tu.
Mpinzani wako anaamini wewe unakuja kumalizia ngumi na unakuja kufata pesa tu, lakini hauwezi kumpiga yeye.
Hiyo kama naliangalia hiyo, yani bora hiyo alifute kabisa yani. Hiyo alifute, yani kesho itakuwa mawe mawe tu, hamna cha kuangalia hela, hamna cha kuangalia kitu chochote yani. Hii kesho itakuwa mawe mawe tu.
Bana, kesho unasema umau?
Kesho mawe tu.
Bana, maandalizi yako sasa na kempu yako kwa ujumla ya kuja kumvaa, unahisi kwa maandalizi yako uliyoyafanya raundi ngapi afike?
Kwa mimi siwezi nikapiga mahesabu kwa raundi ya kwanza au ya pili, no. Yaani raundi yoyote itaofikia ndio hapo hapo. Raundi yoyote.
Mbona kama unahofia hiyo?
Mimi sihofii kwa sababu mimi bondia mkubwa na mechi nyingi sana nimecheza.
Anasema utawala wa Keko unafia hapa Kwembe.
Huwezi kufia hapa, utafia nje tu.
Utafia?
Utafia nje tu.
Lakini sio eneo hili.
Sio eneo hili la Keko. No.
Sasa wana Keko wamekupa dhamana ya kuja kupambana na Mbezi eneo hili la Kwembe, kibamba kabisa huku mji mpya. Una nini cha kuambia?
Mimi nasubiri, tuwasubiri mkao wa kula, wasubiri mambo ya ushindi. Mimi ushindi nitakuja nao tu Keko, hamna wasiwasi wowote. Wasio na pressure.